Akiwemo ndani yetu, haya mambo wala sio magumu. Tunaweza kuyaishi tu, tunaweza kutembea nayo tu popote. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana akasema hapa katika ile Yeremia, na yajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo mazuri wala sio mabaya, mawazo ya amani. Matokeo mabaya ni haya: hukumu ya Mungu zidi yao wasiozaa matunda. Mungu atafyeka. Mungu anaweza asikuondoe kanisani, akakuacha tu ukaendelea kupiga piga hivyo, ukarukaruka hivyo, lakini hutakuwa na mafanikio. Na ukumbuke kila mtu ana ndoto, kila mtu ana maono. Kama huna maono pole, lakini ninachokijua wateule wa Bwana wote watakatifu wana maono, kwa sababu Biblia inaniambia 29 Mithali 18 ya kwamba pasipo maono watu wamepotea. Kwa hiyo watu wa Mungu wana maono. Na moja mstari ule wa 7 anasemaje? Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo kumbe tunapata maarifa tukiwa pamoja na Bwana, na Bwana naye hutujaza maarifa, na akitujaza maarifa tunaweza tukastawi. Kwa sababu ya nini? Sheria yake tunaishika. Haleluya. Lakini akiondoka, maana yake wewe neno la Mungu halitakaa ndani yako, wala chochote kile kizuri hakitakuwepo. Basi utajikuta unadondokea kwenye hukumu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ikitegwa pesa, si utakwenda? Na ukienda nini kitakachotokea? Utaitwa mwizi. Ukishaitwa mwizi, kuna jambo zuri hapo? Hayo unapita katikati ya wale jamaa wasiotambua, wanapiga kis, unacheka, unavuta dera, unapandisha, lilikuwa chini, mara limevuka ugoko, mara limevuka mlundi, mara liko kwenye goti, mara limesogea. Yaani kali unavyoenda unaona bado tu. Kwa sababu ya nini? Hauna kispidi governor kwenye moyo wako. Kwa hiyo kila unavyopigiwa tayari unaongeza bashasha. Moyo unasisimka, mwili unasisimka, kuna mahala fulani hivi unaanza kutingishika. Baki na Roho Mtakatifu akusaidie, akufunge speed governor. Uwe kwa kijana, macho yako hayataona wadada waliovaa nusu uchi, badala yake utaona kwamba wote hawa ni sawa tu, kama Edeni tu, walitembea uchi na wala bado hawakuoneana aibu. Hello. Unajua kwa nini macho yanavutwa sana? Unapunguza viwango. Maombi haya yanakusaidia kukuongeza viwango. Kuwa jitu la maombi. Uwe na huduma kubwa, lazima uwe na maombi. Lazima. Huwezi ukawa na huduma alafu ukawa ni mtu wa kawaida kawaida. Yaani mimi na wewe tuwe sawa tu. Mimi na wewe tuwe sawa tu katika kila kitu. Alafu unataka kunivuka mimi kwenye huduma. Huwezi kutoboa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima uongeze viwango vyako binafsi. Kwa sababu ukimfuata Danieli anakuambiaje? Anatufundisha kitu. Danieli aliposoma na kuelewa, yeye hakusubiri kuliambia taifa litubu, taifa limtafute Bwana wakati wa kurudiwa umefika. Yeye hakujali hilo. Anasema yeye mwenyewe akaazimu moyoni mwake kufunga na kuomba mpaka kieleweke. Akaomba wiki la kwanza, akaomba wiki la pili, akaomba wiki la tatu. Malaika anatokea. Anamwambia nini? Tangu siku ulipoanza tayari nilikuwa naleta majibu. Lakini aliyeamua ni nani? Ni mtu mmoja tu. Sasa tunahitaji uamsho kwa mtu mmoja tu. Wengine wakipotea shauri yao, lakini anayelisikia neno hili apokee maarifa kwa jina la Yesu, akabadilike ndani yake. Huo utu wako wa kale uzikwe leo, uzikwe leo. Yesu akutengeneze uwe mpya. Hukumu ya Mungu isipite juu yako, ili mali zako zitunzwe. Wengine mmefilisiwa, wengine ni magonjwa, wengine ni machangamoto mbalimbali, kwa sababu ulimwasi Mungu. Ulimwasi Mungu. Ukimwasi anaruhusu. Unafikiri kwa nini? Wana wa Israeli walipoasi aliruhusu taifa jingine lije likapiga. Ndio maana kwenye Yeremia anamalizia akisema, kule nilikokuwa nimewafukuza nitawarudisheni. Kwa nini? Walipomwasi Mungu aliruhusu. Kwani unafikiri leo haruhusu? Mbona nguvu za giza bado zipo vile vile? Kwani shetani alipomuomba Mungu kwa ajili ya Ayubu akasemaje? Akasema umemzingira, siwezi kumgusa, lakini kama ukiruhusu niweze kumgusa yule mtu, anaweza akakukufuru.
Na wateule wengi wamejaribiwa wakamkufuru Mungu. Hata wapo lakini hawapo. Ndio maana tunasema tunahitaji uamsho, tunahitaji kanisa liamke na kuanza safari upya. Na leo tunaenda kuomba kwa ajili ya vipawa. Inua mkono wako wa kuume namna hii, ukiangalia moyoni mwako nini Mungu ameweka. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Naomba neema yako iwe pamoja na watoto wako. Tazama Mungu, tumeona kwamba kama tusipofanya kazi yako tutakatwa, lakini tunaona matokeo mazuri kwamba tutakuwa na ushuhuda hai, lakini pia tutatii neno lako Bwana, lakini pia tutakuwa na upendo na umoja pia. Ndani yao kuna vipawa vimekufa, kuna huduma zimenyamaza kwa sababu walikuasi. E Mungu, naomba neema hiyo sasa siku ya leo Bwana itokee tena, ukaondoe giza rohoni, kila mmoja ukamtunze katika jina la Yesu, amen. Tutakuwa na ombi hili, tutaomba kwa ajili ya kwaya na waimbaji binafsi wa Kipentekoste ili kwamba waamke upya. Yaani inamaanisha kwamba kila mmoja ndani yetu, kama Mungu amewekeza uimbaji ndani yako, kama Mungu amewekeza uimbaji ndani yako, unasikia kamotomoto kwa mbali, leo ni maombi maalum kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na huduma ya uimbaji ni huduma pendwa kuliko huduma zingine zote. Kwa hiyo niombe, kama unasikia hilo sawa, lakini hata kama hausikii hilo, mimi ninachotaka tuliombee kanisa ili kwamba hawa waimbaji waliokuwepo ndani ya kanisa letu hili wavuviwe na Roho Mtakatifu, waheshimu mapatano. Kuna mambo machache hapa. Jambo la kwanza, kuwaombea waimbaji roho ya kumcha Mungu wa kweli na kukuza vipaji vyao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuombea waimbaji roho ya kumcha Mungu wa kweli na kukuza vipaji vyao. Kila mmoja ombea kanisani. Lakini jambo jingine, ombea huduma za waimbaji ndani ya waimbaji wamsifu Mungu katika roho na kweli. Tunaombea huduma za waombaji. Nimesema hapa waimbaji, waombaji. Hawa waimbaji wawe na roho ya uombaji. Na maanisha hiki, ombea huduma za waombaji ndani ya waimbaji. Hapa ndo tumekuwa na changamoto. Yaani ni waimbaji lakini sio waombaji. Umeona hiyo tabia? Sasa kama ni mwimbaji alafu sio mwombaji, huyu mtu sio mtu mzuri. Huyu mtu sio mtu mzuri. Matokeo yake yatakuwa mabaya mbeleni. Kwa hiyo sisi tunahitaji roho ya uombaji iwe ndani ya waimbaji wamsifu Mungu katika roho na kweli. Lakini jambo jingine, omba roho ya kumpenda Mungu wa kweli na kukataa roho ya kupenda fedha na tamaa za dunia hii. Jambo hili, omba roho ya kumpenda Mungu wa kweli na kukataa roho ya kupenda fedha na tamaa za kidunia. Jambo jingine, tutakuwa tukiombea roho ya utumishi na umoja kati ya waimbaji. Utumishi na umoja kati ya waimbaji. Jambo la kwanza tumesema kuombea waimbaji roho ya kumcha Mungu wa kweli na kukuza vipaji vyao. Ombea huduma za waombaji, huduma ya waombaji, au tutasema kuomba ndani ya waimbaji wamsifu Mungu katika roho na kweli. Lakini omba roho ya kumpenda Mungu wa kweli, kataa roho ya kupenda fedha na tamaa za kidunia. Lakini tunaomba pia roho ya utumishi na umoja kati ya waimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna roho yoyote ya hofu itakuwa inakuzonga zonga, basi naomba upambane na hiyo roho. Uamue kutoka rohoni kupambana na hiyo roho ya hofu, mashaka, kujidharau. Mimi natamani waimbaji maarufu watokee katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtokee humu hapa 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 kanisa. Na siku ya Jumapili au siku ya ibada. Sisi zamani tulikuwa tunaimba hata ibada za Jumatano, tunaimba ibada za Ijumaa, tunaimba kwaya kabisa inasimama inaimba, waimbaji binafsi tunaimba. Leo hii eti wamekuwa waimbaji wa Jumapili. Kwa nini? Hii sio roho. Tunahitaji tumuone Mungu kwa viwango vile vile vya zamani walivyomtumikia Mungu zamani na leo. Kwa nini ibada ya kuimba uimbaji tuufanye uwe Jumapili tu? Kwani Jumatano ina nini? Kwani Ijumaa ina nini? Mbona zamani tulikuwa tunaimba? Kwaya inasimama, kwaya ya watoto inahudumu Jumatano, kwaya ya wamama inahudumu Ijumaa, kwaya ya vijana inahudumu Jumapili. Wiki ijayo kwaya hivyo hivyo hivyo. Na waimbaji binafsi tunapeleka majina, tunaimba katikati na yanatangazwa kabisa. Jumatano mwimbaji fulani, Ijumaa mwimbaji fulani kama wako wengi. Jumapili tutakuwa na mwimbaji fulani kama wako wengi. Kwa nini leo tunahitaji hii roho ya kumtukuza Mungu irudi kanisani? Irudi kanisani. Wote unaowaona hao, wote unaowasikia, wote unaowatazama, wote hao wameimba hivi hivi na wanaimba kama wewe. Na Mungu ametusaidia. Niko Gospel mnatazamwa na watu wengi sana. Na sasa tumefika mahala. Mimi kule chuoni na marafiki wengi wanakuja wanaanga, tumeona kanisani kwako, tumeona waimba. Na ukijaribu kufuatilia, kuna kitu hiki, Machimu ni shahidi wa hiki kitu. Ibada ya sifa, akirusha ibada ya sifa peke yake na ibada ya mahubiri peke yake, ibada inayoenda haraka sana, watu wengi wanaoifuatilia ni ya uimbaji. Alafu nyinyi waimbaji mnakuja hapa mnakuwa tu ovyo ovyo, mtu ana ndara imekatika, nyingine nyekundu, nyingine nyeusi, anakuja hapa yani haeleweki. Wakati hapa sisi tunafanya hapa, unahubiri na dunia yote. Unajua unapohudumu hapa, kama mimi sasa hivi ninavyohubiri hapa, yani hapa sasa hivi kote duniani wanatazama Myahudi mweusi yuko pale kanisa la saa maombi na maombezi anahubiri. Alafu sasa leo anakuja mtu wa sifa yupo tu. Na wanaofuatilia walione na hili nalo. Bwana atusaidie sana. Mambo mengine tuweke tu. Na hii tunaponya mpaka makanisa mengine ambayo hayako hapa. Tunaponya kwa sababu hatuhitaji uimbaji uwe smart ni Jumapili tu. Jumatano ukija uko rafurafu, Ijumaa ukija uko rafurafu. Hakuna, tutapiga marufuku hiyo. Na hapa haitakiwi itokee tena hapa saa ya maombi na maombezi. Wakija wanatakiwa wawe smart, Ijumatano wawe smart, ibada za maombi kama hivi wawe smart, na Ijumaa huwa tuna maombi ya mikesha mpaka saa 6. Ibada hiyo waimba praise wawe smart kwa sababu inafuatiliwa duniani kote. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Wawe smart, wawe vizuri. Watu wakitazama wakuone wewe ni mtumishi, kwa sababu sio mimi ninayeimba. Muda huo sitazamwi mimi, unatazamwa wewe na kanda mbili yako iliyokatika kushoto. Unatazamwa wewe, mimi niko kule. Alafu muda wa mahubiri mimi napanda, niko smart. Nasema huyu ni nani mwimbaji huyu naye? Kuimba anaimba vizuri, lakini alivyo sasa haivutii. Na sisi tunafundisha wahubiri, tunawafundisha. Nikiwa nafundisha somo la kuhubiri, nafundisha uvaaji, muonekano, usimamaji. Mpaka kwenye kitengo hiki cha kusifu na kuabudu kinafundisha uvaaji, usimamaji, ushikaji maiki. Nilienda mahala, Baba wa mbinguni hakuna. Tulipomaliza siku hiyo, kwa sababu nilikuwa na semina hapo, nikawaita praise kwanza. Sio kanisani kwetu, lakini ibidi niwaite kwa namna walivyo, wanavyofanya. Hata mimi roho ashuki, bora nigeukie ukutani niwe naisikiliza tu sauti, lakini nisimwangalie huyo mwimbishaji aliyopo hapo. Sasa mambo gani? Tunahitaji kumtukuza Mungu kutoka wapi? Rohoni. Na huku rohoni kukiwa safi, na nje tutakuona unapokea mabadiliko. Kwa hiyo matunda ya uamsho ni mabadiliko. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo badilika tangu sasa. Tunahitaji kuona waimbaji wenye nguvu. Simameni kanisa. Tunahitaji kuona uimbaji wenye nguvu. Ukiwa ni mwimbaji binafsi, njoo ukiwa umejiandaa. Ikiwezekana Kwa sababu vyombo vipo. Fanya mazoezi siku hiyo, mwambie fundi mitambo wamemaliza praise, fanya mazoezi na wimbo wangu, ngoja niufanyie mazoezi, hata kucheza nini na nini. Unaweza ukaandaa watu wengine wakasaidia kucheza, ili hivyo ndo kunanogesha kumtukuza Bwana jamani. Haleluya. Jiandae. Jiandae. Kwaya ijiandae. Nimefika mahala kwaya nasema wanawake wote tuje. Wewe kwani umesikia sisi wote ni waimbaji wewe? Tuache bwana. Wanawake wote, kwani wewe sio mwanamke? Au kama ni mwana, vijana wote simameni, wote simameni niwaone, simameni. Wanasimama. Ukisema, wote njoni tuimbe. Haya mazoezi tumefanya lini sisi? Paka wote tuimbe. Hapo sasa wewe unagonga huku, mimi nimesimama tu hivi, kumbe wewe unainama. Unatia aibu wanaotazama sasa, wanaacha kuwaangalieni, wanaanza kuangalia madaftari yao, wanafanya wanaandika, kumbe mnafanya vituko. Hatuhitaji uimbaji wa namna hiyo kanisani kwetu. Sema amina kwa jina la Yesu. Na kwaya itakayoitana kwa mfumo huo tutaishusha. Yaani huyo mwalimu sijui ni mwalimu, sijui mwenyekiti, sijui ni nani, simameni, njoni. Labda praise, dae praise ni kwa utaratibu, anasema tunachezaga wapi? Tunacheza kwa Yesu. Cheza nione, cheza nione, cheza nione, ni pale pale nilipo mimi. Nikipenda kusogea nipende, nisipopenda basi. Huwezi, usinilazimishe. Fanya hivi, fanya hivi, nikipenda. Nisipopenda Bwana tusaidie sana. Tunahitaji jamani, kukiwa na changamko kwa kweli, Mama Elvis hawezi kukaa kule kama roho ameshuka hapa wa sifa, afu inapigwa sifa ya maana. Hawezi kukaa kwenye kona kule, lazima atakuja tu hapa acheze kwa Bwana. Haleluya. Hawezi kama mabibi kama hawa wanacheza, wewe ni nani? Ombeni hiyo roho ije ndani yenu waimbaji. Ninapoimba Bwana uonekane, watu wabubujike. Haleluya. Twende mbele za Bwana tukaombe kwa ajili ya mambo haya niliyokutajia, kuwaombea waimbaji roho ya kumcha Mungu wa kweli ili akuze vipaji vyao. Ujiombee, hata ni wewe mwenyewe ni mwimbaji unaendelea kujiombea humo humo, sio mbaya. Lakini ombea huduma ya waimbaji, maombi ndani ya waimbaji, maombi wamsifu Mungu katika roho na kweli. Omba roho ya kumpenda Mungu wa kweli. Na kataa roho ya kupenda fedha. Ombea roho ya utumishi na umoja kati ya waimbaji. Dakika mbili za kumwabudu Mungu namna hiyo. Chukua utulivu mzuri. Omba eneo la uimbaji kwa maeneo yote. Kama kuna ngome yoyote unaiona, bomoa sawa sawa. Bomoa sawa sawa.
Ni wewe peke yako Yesu.
Unaweza ukakaa kwa mkao ule wa namna unavyoona ni vizuri.
Unaweza ukanyanyua tu mikono yako. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe,
Tumaini letu.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Asante Bwana Yesu, ni wewe peke yako mfalme wa amani.
Hebu jiachilie mbele za Bwana sasa.
Ni wewe Yesu peke yako unayeweza mfalme.
Mwambie Bwana kwamba ni wewe katika huduma yangu Bwana.
Ni wewe peke yako Yesu kwenye huduma yetu.
Bwana amewekeza vitu ndani yako.
Ni wewe peke yako Yesu kwenye huduma yetu.
Bwana amewekeza kitu ndani yako. Bwana amewekeza jambo ndani yako. Bwana amewekeza kitu ndani yako. Hebu mwambie Yesu, hebu mwambie Yesu, tunatamani kuamka sasa. Na saa ya wokovu ni sasa. Na saa ya uamsho ni sasa. Hebu mwambie Bwana sasa hivi. Hebu mwambie Mungu sasa hivi ya kwamba Bwana, nimeuona mkono wako. Ya kwamba Mungu umenitaka niamke kutoka kwenye usingizi wa kiroho. Umenitaka niamke kutoka kwenye usingizi wa kiroho. Hebu mwambie Jehova wakati huu. Hebu mwambie Bwana wakati huu. Hebu mwambie Yesu kwamba Bwana, nakutamani Jehova, nakutamani Mesia. Nenda kaonekane ndani yangu Bwana, ukiuisha huduma ndani yangu. Ash. Kanisa, paza sauti yako. Kanisa, paza sauti yako. Yaani hii ni kwa ajili ya kwako na kanisa zima. Liombee kanisa litoke. Kama unachukizwa na kupoa katika hali ya uimbaji, hebu na wewe kasirika leo. Mwambie Bwana, hii hali kweli naikataa makanisani, naikataa makanisani, naikataa makanisani. Makanisa yote, makanisa yote sasa hivi yamepoa. Makanisa yote uimbaji haupo. Sasa hivi unatafuta umaarufu. Sasa hivi unatafuta umaarufu. Sasa hivi imefika mahala pabaya. Watu wanaweka vitu vya ajabu, wanavaa nguo za ajabu ili mradi watazamwe na watu, ili mradi watu wauze kwenye mitandao, ili mradi mitandao iseme ya kwamba na huyu naye kumbe mwimbaji, ili kwamba awe kituko peke yake. Leo kataa hiyo hali. Tunahitaji watu watafutwe, watu watazamwe kwa sababu ya upako aliyouachilia popote pale alipo, popote pale alipo, popote pale alipo, popote pale alipo. Ombea huduma yako, ombea kanisani kwako, ombea kanisani. Horebo shaka. Wewe unanifuatilia katika mitandao, nataka nikwambie, omba kwa sababu ya huduma ya uimbaji makanisani. Huduma imepoa, huduma imepoa, wamepoteza washirika, wamepoteza washirika kwa sababu uimbaji umekuwa mbaya. Leo ombea makanisani, tuwe na uimbaji tena, tuwe na uimbaji tena, tuwe na uimbaji tena, ule uimbaji ambao waliimba kina Paulo na Sila hata magereza yakafunguka. Tunahitaji tuuone leo, tunahitaji tuuone leo. Uimbaji urudi tena, ile kiu ya uimbaji irudi tena. Oh, tunahitaji tuwaone waimbaji watakaotabiri kupitia uimbaji, watakaotabiri kupitia uimbaji. Leo tuwaone, leo tuwaone, leo tuwaone, leo tuwaone, leo tuwaone. Wakati wa uimbaji roho chafu ziondoke, wakati wa uimbaji watu waponywe. Leo omba kwa ajili ya kanisa. Hata bado hujapiga hatua, hebu nataka mimina moyo wako sawa sawa, libebe kanisa sawa sawa, libebe kanisa sawa sawa, wala sio wakati wa kuangalia ya kwamba hawawezi wale. Hapana, hawataweza kama wasipowezeshwa, hawataweza wasipowezeshwa. Si Roho Mtakatifu aingie ndani ya waimbaji, aingie ndani ya waimbaji, aingie ndani ya waimbaji, waimbe tena, waimbe tena, waimbe tena, waimbe tena, waimbe tena. Upako wa Mungu shuke. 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 Hebu mimina moyo wako sawa sawa. Mimina moyo wako sawa sawa. Mimina moyo wako sawa sawa. Yule Roho Mtakatifu aliyefungua gereza wakati Paulo na Sila wanamsifu Mungu. Oh, Biblia inasema wala hayakuwepo mahubiri, ila walimsifu Mungu pekee. Minyororo yao ikawaachia, gereza likatikiswa kwa sababu ya kumsifu Mungu. Ndipo Daudi anasema nitakusifu Bwana katikati ya patakatifu. Hebu imba sasa na wewe leo kwa shangwe kabisa kutoka kwenye vilindi vya moyo wako, waambie Bwana ya kwamba natamani nikuone Bwana katika uimbaji wangu, hata kama nina sauti mbaya wanasema ni sawa Bwana, lakini wewe umenichagua, wewe umenichagua ili nikuimbie Bwana. Waambie Bwana kwa uzuri, waambie Bwana kwa uzuri. Ikiwa wewe ni mwanakwaya, waambie Bwana aimarishe kwaya, waambie Bwana aimarishe kwaya, watu waimbe katika roho na kweli, watu wamtafute Mungu, watu wamtafute Mungu, watu waimbe sawa sawa.
Kama wewe ni mwimbaji binafsi, msihi Bwana akupe tungo sawa ambazo zitaendana na majira tulio nayo, ambazo zinaendana na nyakati tulizo nazo. Paza sauti yako mwombaji, paza sauti yako mwombaji, paza sauti yako mwombaji. Ombea waimbaji wawe na shauku ya maombi. Waimbaji wa leo hawako tena makanisani, hawapendi kuomba. Wakati wa mifungo wao wanaondoka, wakati wa maombi wao wanaondoka, wakisha kumaliza kuimba wanaondoka. Wamesahau ya kwamba huduma yao inalelewa na neno la Bwana. Leo anza kuwaombea, leo anza kujiombea. Uwe na roho hiyo ya maombi ndani yako, uwe na roho ya kupenda neno ndani yako. Oh shakata, wako wapi waombaji wa leo? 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 Waombee kanisa, liombee kanisa, liombee kanisa, waombee nyimbo zao, nyimbo zao na tungo zao, oh, ziwe na mafuta ya Roho Mtakatifu. Baba tembea kwa upya, Baba tembea kwa upya. Ni kweli wamejichafua, oh, wanakwaya wamekuwa wao kwa wao wakifuatana Bwana. Oh, tunatazama kwenye praise, wao kwa wao wamekuwa wakifuatana. Baba, hakuna la kukuficha Baba, ni kweli kabisa Baba, ni kweli kabisa Baba, ni kweli kabisa. Tumeyaona hayo, tumeyaona hayo, tumeyaona hayo na yanatendeka. Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu lirehemu kanisa, Yesu lirehemu kanisa, Yesu lirehemu kanisa. Hebu omba sawa sawa, paza sauti yako sawa sawa, paza sauti yako sawa sawa, paza sauti yako sawa sawa. Kanisa liombe, kanisa liombe, kanisa liombe. Ombea uimbaji, ombea uimbaji, ombea uimbaji. Na katika eneo la uimbaji tuna uhitaji wa vyombo. Unaweza ukamwambia Bwana ya kwamba achilie neema mpya juu ya habari ya vyombo. Waambie Bwana tunahitaji system ya vyombo. Waambie Bwana, wewe mwimbaji, paza sauti yako siku ya leo. Usifurahie kuimbia katika maeneo haya. Kwa nini uitwe mwimbaji mdogo mdogo? Kwa nini uitwe mwimbaji usiye na viwango wakati Bwana amekupaka mafuta, wakati Bwana amekuita kwa wakati, wakati Bwana amekuita kwa nyakati zilizokubalika? Leka shaka tariabo, inua sauti yako, iombee kanisa la Bwana, iombee kanisa la Bwana. Tunahitaji uimbaji sasa, uimbaji wenye viwango, uimbaji wenye viwango, uimbaji wenye viwango, watakaoinuliwa kutoka viwango vya chini hata kuinuka juu sana. Waambie Bwana, mwambie Bwana auishe hivyo viwango, auishe hivyo viwango. Wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Kanisa lako sio la kawaida, kanisa lako sio la kawaida, kanisa lako sio la kawaida. Tunahitaji shauku mpya, tunahitaji shauku mpya, tunahitaji shauku mpya. Kataa roho ya kuzimu, tunaikataa roho ya kuzimu, tunaikataa roho ya kuzimu. Oh, shakata roho, roho, piga piga piga. Bado waimbaji hawajajitambua. Ongeza tena viwango, ongeza, paza sauti yako, kwa sababu wakati huu unazungumza na Bwana pekee, unazungumza na Mungu pekee, unaongea na Mungu pekee. Ameruhusu uombe leo, ndipo anasema nayajua mawazo ninayokuwazia juu ya huduma yako, najua mawazo ninayokuwazia. Hao unaowaona wako viwango vya juu, wala usiogope kwao kwa majina. Wewe jina lako linaweza kutambulika. Bwana akikutambulisha wote watakujua. Hilo ukitafuta mwenyewe hautajulikana. Paza sauti yako mwanangu, waombee waimbaji, waombee waimbaji, iombee kwaya yenu, iombee idara yenu, iombee idara yenu, iombee idara yenu. Ash. Mesaya, Mesaya, onekana tena kwa waimbaji Bwana. Tumechoka kuimba kwa mazoea, tumechoka kuimba kwa mazoea, tumechoka Baba kukuimbia kwa mazoea. Tumegundua jambo hili ya kwamba unatutaka tuamke sasa. Kumbe uimbaji wetu tunaweza kuvuna, uimbaji wetu tunaweza tukavuna, uimbaji wetu tunaweza kuletea matunda, uimbaji wetu tunaweza kuletea matunda. Ash.
Tumekuwa tukiogopa kuzipeleka nyimbo zetu kwa watu, hata kuingia studio tunaogopa kwa sababu tunajua sisi sio waimbaji sahihi. Oh, leo tunashtuka. Leo mwimbaji shtuka, toka kwenye viwango vya chini, toka kwenye mtazamo wa chini, toka kwenye mtazamo wa chini. Inua kanisa lako, liinue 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 kanisa lako. Ruhusu Roho Mtakatifu, ruhusu Roho Mtakatifu, ruhusu Roho Mtakatifu. Na yaona mafuta ya Roho Mtakatifu, na yaona mafuta ya Roho Mtakatifu yakiinua viwango vya waimbaji, yakiinua viwango vya waimbaji, yakiinua viwango vya waimbaji, yakiinua viwango vya waimbaji, yakiinua huduma ya uimbaji, yakiinua vipawa vipya. Wao wapiga vyombo wanainuliwa sasa, wapiga vyombo wanainuliwa vyombo sasa. Wale ambao makanisa yasiyokuwa na vyombo sasa tuyatabirie yawe na vyombo vizuri, yawe na vyombo vizuri, yawe na uimbaji wa live. Yaani shata. Oh, tabiri pale ulipo, paza sauti yako kwa kuyatabiria makanisa, kwa kuyatabiria makanisa, kwa kuyatabiria makanisa. Sasa uimbaji uwe ni ule wa kumtukuza Bwana, uwe ni ule wa kumtukuza Bwana. Yesu, tunahitaji system ya vyombo Bwana, tunahitaji sasa tupate drama, tunahitaji sasa tuwe na keyboard, tunahitaji sasa Baba magita ya kutosha. Oh Yesu, ruhusu na wapigaji Bwana, tunawataka makanisani, tunawataka makanisani, tunawataka makanisani. Ruhusu, ruhusu roho wako, ruhusu, ruhusu. Kuna mtu anaona kabisa yeye ni mshika gita mzuri, lakini halioni gita pale lilipo. Wala usiruhusu ndoto zako zife. Oh, sasa hivi nakwambia tuko kwenye kipindi cha uamsho. Bwana anakwenda kuachilia vyombo visivyo vya kawaida, na gita utalishika, mwanangu utapiga, wanangu utapiga. Yuko mpiga keyboard hapa. Oh, wala usizimie moyo. Bwana anakuamsha tena, Bwana anakuamsha tena, Bwana anakuamsha tena. Omba roho ya maombi ndani yako, utaona vipawa vinainuliwa. Omba roho ya maombi ndani yako, utaona Bwana anakuuisha. Omba sasa kwa mzigo, omba sasa kwa mzigo, omba sasa kwa mzigo. Ombea huduma yako, ombea huduma yako. Vile ulivyo ndivyo Bwana alivyokuita. Yesu, hatuhitaji kulizika. Wewe ni wa viwango Bwana, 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 wewe ni wa viwango Baba, wewe ni wa viwango Baba, wewe ni wa viwango Baba. Huduma, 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 huduma. Fungua huduma, fungua fahamu zilizofungwa, fungua kwa jina la Yesu. Waliofungwa na mikataba mizito, fungua leo kwa jina la Yesu. Hush. Ukaya basayata. Yesu onekana. Natamani niombe na mtu anayesema kiukweli, Baba, nahitaji huduma yangu iongezwe sana katika eneo la uimbaji. Kimbia mahali hapa. Hey, wewe tu Bwana, wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Yahweh, ni wewe tu kwenye huduma yangu, kwenye kipawa Bwana, mkuza huduma, unayetia nguvu Yesu rohoni mwangu. Leo nataka nikuombee huduma yako, nataka nikuombee huduma yako. Umeiona imekuwa na vita na mikwamo mbalimbali. Yo satari.
Guse huduma yako. Mungu aiguse huduma yako. Mungu aiguse huduma yako. Pokea neema kwa jina la Yesu. Aikuze kwa viwango vikubwa. Na leo akupe macho ya kutazama, ujione vile Mungu anavyokuona. Pokea roho ya uimbaji, vipawa ndani yako, utunzi uliotukuka, uimbaji uliotukuka, na Roho Mtakatifu akaithibitisha huduma yako. Bwana iguse huduma yako. Bwana ihuishe huduma yako. Bwana ipe nguvu huduma yako, akaikuze zaidi ya vile wanadamu wanavyoitazamia kwa jina la Yesu. Bwana ikuze huduma yako. Bwana ikuze huduma yako. Bwana ikuze huduma yako. Bwana ikuze huduma yako. Bwana iongeze huduma yako. Bwana iongeze huduma yako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Kama unaimba kwaya, sogea hapo. Na dakika moja. Kama pia unaimba kwaya na uko hapo, simama hapo. Kama ni mwimbaji binafsi, sogea. Yesu, umesema nasi kuhusiana na vipawa Bwana. Tuombe kwa ajili ya vipawa na matunda ya uamsho yataonekana. Watu hawa ni waimbaji, wana vipawa ndani yao. Na waombea neema, kundi likaimarike, uimbaji ukaimarike, ukamtumie kama chombo katika jina la Yesu. Na kataa dharura za kipepo, kukosekana kwenye mazoezi kwa mikwamo ya kipepo, toka kuanzia sasa. Roho wa Mungu akuhudumie tangu sasa. Roho wa Bwana akutumie sana kwenye kundi, akutumie mikwamo ya kila namna na ikataa kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu awe pamoja na wewe. Roho wa Mungu akutumie kwenye kundi. Mikwamo ya kipepo toka tangu sasa. Bwana akutumie katika jina la Yesu. Na achilia neema na kibali juu yako. Mikwamo ya kipepo toka tangu sasa. Uamsho ukarejee ndani yake katika jina la Yesu. Naomba kwa vipawa na huduma ndani yake kwa jina la Yesu. Vikwazo vya kipepo toka tangu sasa. Nguvu ya huduma ikaumbike ndani yake na kwaya ikasimame, uimbaji binafsi ukasimame tangu sasa. Mafuta ya uimbaji yawe juu yake katika jina la Yesu. Na achilia nguvu ya neema. Roho Mtakatifu uliyehuisha vipawa na huisha tena nguvu za adui, pepo aletaye vikwazo akashindwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya uimbaji na ihuisha ndani yake, ndani ya vikundi na kila namna. Leo hii kila kazi za yule adui zinazoleta vipingamizi na zikataa juu yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uweza wako Mungu na nguvu vikapate kudhihirika katika jina la Yesu. Bwana Yesu, wasaidie watumishi wako hawa katika huduma hii kubwa yenye vita ya uimbaji. Na achilia neema juu yao na vipawa vikazidi kuhuika, Makundi yao yakawe imara na uimbaji wao ukawe imara, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Amen. Mungu wa mbinguni akawatumie kwa viwango vikubwa. Asante. Asante sana. Usisahau kufuatilia kwenye Niko Gospel TV kwenye YouTube yako. Sasa hivi mnazo simu janja, kwa hiyo naomba niwaone basi video zilizoruka juzi jana, watu wachache sana ambao wamefungua, na hapa wenye simu janja mko wengi kabisa. Fungua pale, fika, gusa video, pitia, sikiliza mambo machache pale. Hata kama video ni ndefu, unasikiliza mambo machache pale yanakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pata muda, fuatilia vitu vya hapa, vitakusaidia sana. Waambie marafiki, alika, share link ile, watu wengine wapokee. Mna magrupu kwenye WhatsApp, share, watu wengine wapokee. Sio vibaya. Ukijionea aibu, ukikionea aibu cha kwako utakitukuza cha nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa najikubali masaa yote, sijui wewe mwenzangu. Haleluya. Hivi wewe unamuonaga vipi Myahudi mweusi ukimwangalia tu? Ni mtu wa kujikataa? Haya, je wewe unajionaje? Haleluya. Jamani, tumwekee Yesu makofi mazuri. Haleluya. Tunayo furaha kubwa. Mungu ni mwema, ametuwezesha. Asante sana mnaotufuatilia Niko Gospel. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tukutane tena kwenye maombi yanayofuata. Asante, tunataka tupate matangazo ya kanisa ili kwamba tuweze kuendelea. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi nikupe.